Mpaka kueleweke kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin.
Sasa Mtume swalla sallam hajakusudia mimi na wewe ambao kwamba twakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twaswali, twafunga. La, amesema sataftariqu ummati, wale ambao kwamba hawajanikubali dawa yangu watatofautiana makundi mangapi? 73. Leo kuna mabudhi, kuna sijui yani wewe wakusanye, lakini usimuingize yoyote ambaye kwamba yeye akubali la ilaha illallah Muhammad. Mtu akisha kukubali la ilaha illallah Muhammad Rasulullah haingii kwenye hii hadithi, ni wewe tu wataka kumuingiza. Na kama mtume alitaka aingie, angesema wasataftariqul muslimun, watatofautiana watu gani? Lakini hakutaja Waislamu. Kwa nini wewe uwatenganishe Waislamu? Kwa sababu sisi Uislamu watukusanya si madhehebu, utukusanyao ni kilima cha la ilaha illallah. Muislamu yoyote akusanywa na kilima cha hilo dhehebu ni lako wewe, halikuetwa na Mungu wala mtume. Mwenyezi Mungu alisemaje? Huwa sammakumul muslimun. Mwenyezi Mungu ametuita sisi Waislamu. Wewe ukiniita mimi salafi, ukiniita mimi ibadhi, ukiniita mimi sufi, ukiniita mimi wahabi, ni wewe, si Mungu si mtume. Mungu mimi na wewe alituita nani? Madamu sisi tukubali la ilaha, kila anayekubali la ilaha illallah Mungu amemuita nani? Muislamu. Na mtume hajasema Waislamu watatofautiana, ni wewe wawatofautisha Waislamu. Usiitukue hadithi ukaipeleka mahala sipo, ukaambia hey, mtume alisema bwana Waislamu watatofautiana. Tupe nasi. Kama mtume ana akili mbovu kama yako hapo.
فتسكت على الشرك والبدع، تفتك بعقائد المسلمين ومجتمعاتهم، ثم تربط على أكتافهم وتقول لهم كلنا مسلمين وكلنا إخوان وهكذا، ولا تبين الحق من الباطل.
Kuna jambo ambalo baadhi ya ahlul bid'a hujaribu mara nyingi kuleta ubabaishaji ndani yake, nayo ni hadithi ambayo yajulikana iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, inna bani Israil iftaraqat ala 71 firqa wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqa kulluha fi an-nari illa wahida wa hiya al-jamaa. Na kuna riwaya mbalimbali, iftaraqat al-yahud, kisha iftaraqat an-nasara, kataja idadi, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida, makundi yote haya motoni isipokuwa kundi moja. Haya maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawavyuoni salafan wa khalafan, isipokuwa wachache walioteleza, wamekwenda kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliposema wasataftariqu ummati ni ummatul ijaba, sababu ummati Muhammad umegawanyika vigawanyo viwili. Kuna ummatu da'wa, na hapa waingia wote, hata kuffar wale walinganiwa katika kuingia kwenye Uislamu. Lakini ummatul ijaba ni wale waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana Waislamu. Sasa hii hadithi wanaovyuoni wataja kuwa ni ummatul ijaba ndio wanaokusudiwa hapa, kwa sababu ghalibu nusus Ukiangalia nyingi katika nusus zikitaja ummatu Muhammad au ummati au hadhi al-umma, fayuradu biha ummatu al-ijaba, hukusudiwa ni yule umma waliomuitikia na kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo la kusema kuwa umma unaokusudiwa hapa ni wale waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makafiri. Kwa hiyo wale makafiri ndio watagawanyika hayo makundi 72, lile moja la peponi ndio hao Waislamu. Umeelewa? Lakini yani wakaifasiri hivyo ya hadithi. Na masha Allah, kuna mmoja khurafi akasema maneno, kasikia watu wasema tumekuelewa vizuri kabisa. Umeelewa nini? Saa nyingine watu wengine wachekesha wallahi, tumekuelewa vizuri. Umeelewa nini vizuri? Hebu sikiliza vizuri uelewe. Huo uelewa huo una walakini mkubwa sana. Na haya maneno amezungumza Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala. Radda As-San'ani hadha al-qawl wa bayyana ma fihi min dha'f. Al-Imam As-San'ani hii kauli amerudi akabainisha udhaifu wake mkubwa sana. Faqala hadha jawabun hasanun laula annahu yab'udu min wujuh. Yani kule kusema kuwa kwani nani hataki kuwa ummati Muhammad, Waislamu wote waingie peponi, kila mtu yataka. Ya laiti ingelikuwa ni hivyo, sote tunataka Waislamu wote waingie peponi, lakini sio maana ya hadithi hiyo kwa wajihi hizi atakazozitaja. Al-awwal, akataja wajihi wa kwanza, anna lafdha ummati haythu jaa fi kalamihi sallallahu alayhi wasallam la yuradu bihi illa ummatu al-ijabati ghaliban. Al-Imam San'ani sema hakika hii lafdhi ya ummati popote inapokuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haikusudiwi isipokuwa ummatul ijaba, yani Waislamu, ghaliban, mara nyingi wa hivyo. Ka hadithi, kisha akatoa mfano kama hadithi la tazalu ta'ifatun min ummati, hakitawacha kipote katika umma wangu. Tizama hii hadithi mwanzo yaeleza ile at-taifa al-mansura kulluha fi an-nar illa wahida. Hii hadithi yaeleza la tazalu ta'ifatun min ummati, hakitawacha kipote katika umma wangu. Wa hadith idha wudi'a as-sayfu fi ummati, kuna hapa yote yasudiwa Waislamu. Qala wa ghairi dhalika mimma la yuhsa, nyingi hadithi kama hizi huwezi kudhibiti idadi yake, nyingi. Kisha akasema fal ummatu fi kalamihi sallallahu alayhi wasallam haythu utliqat la tuhmalu illa ala ma tuurifa minha wa uhida bilafdhiha. Kwa hivyo umma ukitajwa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi tukitajwa, basi utabebwa kwa ile maana iliyozoeleka ambayo asili yake ni ummati Muhammad, ambao ni ummatul ijaba, Waislamu. Wala tuhmalu ala khilafihi wa in jaa nadiran. Tizama, wamewacha hili ambalo la sana wakafuata lile ambalo ni nadra. Kwa hata kama nadra yatokea maana hiyo, lakini hatuwezi kuacha hii asli kwa jambo ambalo ni nadra. Hii wajhu wa kwanza. Athani, wajhu wa pili asema qawluhu sataftariqu bisini dallati ala anna dhalika amrun mustaqbal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasataftariqu ummati, bimaana wakati ule haujafarikiana, utakuja kufarikiana baada ya yeye kuondoka alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa azungumzia jambo ambalo litatokea kwenye mustakbal. Sasa hapa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu umma utakuja kufarikiana, yani umma wake, hivi tuulize, Kwani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwepo na wale wanaomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makafiri? Walikuwepo, sio? Na wote ilikuwa dini yao moja. Wote Makureishi, wa Roma, wale wa Fursi, wote walikuwa wakiabudu Lata na Uzza na Manata. Sasa hii nitoka wapi? Tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao kufar hao tayari walikuwa shafanya nini? Watafautiana katika vile wanavyoabudu. Makureishi waabudu masanamu. Ukija kwa Waroma walikuwa ni Manasara. Ukija huku kulikuwa na Mayahudi. Ukija huku kwingine kulikuwa na Wafursi wa Majusi waabudu wa moto. Ukija kwingine kulikuwa na aina mbalimbali. Sasa kuna faida gani kusema wasataftariqu ummati? Tena kuna neno baya sana ubana lilitumia, sikumbuki, sitaki kulitaja, lakini kuna neno baya sana alizungumza kuhusu Mtume sallam akipigia mfano, yani unaona Mtume sallam kama wewe kadha wa kadha,
Kama mtume ana akili mbovu kama yako hapo.
fahamu maneno kama hayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sataftariqu, na huwa anashangaa makhurafi katika lugha, wajua maana sataftariqu. Ikija sataftariqu hii sin maana yake ni kwenye mustakbal. Ya retu ungelitumia hizo hanjama hapa, hizo hanjam mungezitumia hapa mkaelewa ya maneno. Athalithu qawluhu la yatiyanna ala ummati fa innahu ikhbarun bima sayakunu wa yahduthu, litawajilia umma wangu. Hapa Mtume sallama atupa habari kwa yale ambayo yatakuwa mbeleni. Walau ja'alnahu ikhbaran yantahi biiftiraqi almushrikina fi almustaqbali lama kana fihi faida. Na lau kama tutasema hapa Mtume sallam atoa habari, sio kuwa yueleza kitu ambacho kitatokea kule mbele, au atoa habari kwa jambo ambalo litaishia kwa kufarikiana washirikina katika mustakbal, ingelikuwa maneno haya hayana faida. Kwa nini? Idh hum ala dalalatin wa halakin ijtama'u au iftaraqu, hawa wanaomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari wako katika upotofu, wawe wamekuwa kitu kimoja, wawe wamefarikiana, hakuna faida yote ndani yake. Tukisema wasataftariqu ummati, kwa kinachokusudiwa ni hao kufar, sio? Kuna faida gani wakikhalifiana wakiwa kitu kimoja? Kuna faida gani na wao wapotofu? Yani sijui muelewa nafikiri nazungumza nini. Kuna faida gani sisi kujishughulisha na kuftarikiana kwa kufar? Faida yake nini? Sisi wote katika upotofu, wawe waabudu ng'ombe, wawe waabudu matumbiri, wawe waabudu watakachokiabudu, wako katika upotofu wote hawa. Sisi tuwaita nani? Kufar, bila ya kutizama kile unachokiabudu. Hakuna faida ya kujua huyu abudu hiki, huyu abudu kile. Kwa hivyo hawa ni kundi la kwanza, ni kundi la pili, kundi la tatu, wote katika upotofu. Tena asema arabi qarnuhum bitaifatay alyahudi wan-nasara. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha iftiraqi ya umma wake na makundi ya Mayahudi na Manasara. Fa innal muftariqina minhuma hum taifata alijaba, walipofarikiana Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Iftaraqat alyahud, bimaana ni wale wote waliosifika na sifa ya kuwa nani? Ni Mayahudi. Aliposema waftaraqat an-nasara, bimaana wote waliosifika na sifa ya unasara. Wasataftariqu ummati, itakuwa ni wale waliosifika kuwa ni ummatul ijaba. Na wakati ule atakatufahamu kulikuwa na wale ambao walikuwa katika haki kabla ya kutumilizwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika manasara walikuwepo wale walikuwa katika haki na wengine wakawa khalifu katika hao manasara. Kadhalika katika Waislamu, lidhahiri qawli ta'ala wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah akathibitisha tafarruq hapa imetokea kwa nani? Utul kitab, kwa wale ambao wamepewa kitabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha kufarikiana kwa huu umma na umma wale wawili waliotangulia. Kwa hivyo kama vile wale waliofarikiana katika dini moja, kadhalika hapa ni hivyo hivyo. Alkhamis ma akhrajahu at-Tirmidhi an Abi Waqid al-Laythi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila ghazwati Hunain Na hadithi mashhur, akapita kwenye mti, washirikina wameangika silaha zao, yuqalu laha dhatu anwat, faqalu ya Rasulullah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam subhanallah, ila an qala walladhi nafsi biyadihi latarkabunna sanana man qablakum. Wa hadha khitabun liman khatabahu min ummati al-ijabati qat'an. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumzia ummatul ijaba, azungumza na masahaba wake, awaambia kuwa umma huu watu watafuata njia za wale waliopita. Mpaka masahaba walimuuliza alyahudu wan nasara, qala faman, ni nani wengine kama si mayahudi na manasara? Kwa hivyo na nyinyi pia umma wangu mtafuata njia zile. Na hapa akituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambia kwa njia ya kutuonya tusije tukafuata njia zao, kumaanisha kama kilichotokea kwa Mayahudi na Manasara na katika umma kitatokea. Walifarikiana na umma huu pia utafarikiana. Asadis, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam منذ بعث ila an tuwfiya والناس منقسمون ila ummati da'watin wa ummati ijaba. Sote tunajua hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka atumilizwe mpaka kufa kwake watu walikuwa wamegawanyika vigawanyo viwili, ila ummati da'wa, nao ni wale wanaolinganiwa katika Uislamu, katika mukhalifin na kufar washirikina wale, wa ummati ijaba ambao ni waumini. Idh lam yu'min bihi kullu ahli al-ardi, sote tunajua kuwa hawakumwamini Mtume Muhammad sallam watu wote katika hii ardhi. Wa ahlu al-kufri milalun shatta wa nihalun mukhtalifa, na sote tunajua kuwa makafiri wako makundi mbalimbali tangu wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala qawli man qala inna al-iftiraqa waqi'un fi ummati ad-da'wa, kwa kauli ya wale wanaosema kuwa iftiraq hii huku kufarikiana kumetokea katika ummati da'wa, yani wale kuffar, fahadha yani wuqua al-iftiraqi fi hayati sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake ile iftiraqi ilitokea tangu uhai wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu makafiri walikuwa aina mbalimbali. Wa hadha ghairu sahih, na maana haya hayatakuwa sahih, li'annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara annahu sayaqa'u la waqi'. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sataftariqu, ili jambo litatokea, hakusema kuwa tayari lishatokea. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo makafiri aina mbalimbali, wapo walioabudu moto katika majusi, wapo mayahudi katika alkitabu, wako manasara, walikuwepo makureish wanaoabudu masanamu, makundi mbalimbali. Yani ingelikuwa maana yake ni hiyo, basi tayari ilikuwa ile jambo lishatokea tangu zama za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa li'annahu sallallahu alaihi wasallam asema akhbara annahu sayaqa'u la waqi' faqala sataftariqu ummati, bimaana litatokea ili jambo la kufarikiana. Wajhi wa saba ambao ndio tuumalizia, anna alqawla bi anna almurada bil ummati ummatu ad-da'wati wa hum al-kuffar, huku kufuata hii kauli ya kuwa kinachokusudiwa hapa ni ummatu ad-da'wa ambao ni makafiri, la ummatu al-ijaba, yalzamu minhu takfiru alfiraq almubtadi'ati kulliha au takfiru al-ummati alfiraq almubtadi'ati min khawarij wa shia wa qadariya wa murji'a wa ghairihi. Hii kauli italazimu kuwa kila anayewakhalifu, yani kile kipote cha haki, Waislamu waliokuwa waliobakia katika haki, kila anayewakhalifu katika khawarij, Shia, Qadariya, Murji'a na wote hao waitwe nani? Ni makafiri. Wapo ambao itikadi yao yawafikisha kwenye nini? Kwenye kufuru, hao tuwachane nao. Kuna wale ambao wako katika bid'a lakini si makafiri, pia tuwatoe, tuseme hao makafiri. Kwa nini? Kwa sababu kipote ni kimoja tu. Kwa hiyo ikiwa utazua kipote chako hapa, wewe maana yake ushatoka katika Uislamu, itabidi iwe hivyo. Qala wa ikhraju min ummati al-ijaba, itabidi watolewe katika ummati al-ijaba. Wa hadha ghairu sahih, na hii si sawa. Idh as-sahabatu radiyallahu anhum ka Abi Umama mathalan, tizama Abi Umama mathalan, nazzala hadith al-iftiraq ala al-khawarij lamma kharajat fi hayatihi Walipojitokeza makhawarij, Abi Umama akataja hii hadithi ya iftiraq, akasema hawa khawarij ni katika yale makundi ya motoni. Huyu sahaba ameelewa hivyo. Waaddahum min dhimni 72 firqa, akawahesabu hawa ni katika yale makundi 72 yaliyoangamia. Wakadhalika alulamau min ba'dihi, na wanawavyuoni baada yake. Sasa huyo akwambia sote tuko pamoja, wewe ndio unataka kuwatoa wenzako, sote tuko pamoja. Mimi nikuulize, wale khawarij waliompiga vita Ali ibn Abi Talib mpaka kufikia kumuua Ali ibn Abi Talib, walikuwa wale katika haki ama wako katika batil? Si kundi lile. Alafu hii haiko na waqi'. Hawa makhurafi wanaozungumza maneno haya, wakiwazungumza Ahlusunna waita nani? Mawahabi. Hiki kikundi cha mawahabi hiki, na wao wagawa. Sasa hivi ukimuuliza yeye, wewe nani wewe? Mimi Muislamu. Ehe, wewe Muislamu. Mshia ama msunni wewe? Mimi Muislamu. Usikimbie, manake wako mashia wako hata waqi' pia yakataa. Waqi' ya mzoma yamwambia we mrongo, si hivyo. Atasema mimi msunni, si ashagawanya tayari ama hajagawanya? Wote Waislamu, sio? Haya, msunni. Sasa tukuulize wewe uko kwenye tariqa gani wewe? Arifaiya ama Naqshbandiya ama Saharwardiya ama ni Alqadiriya? Hebu tuambie wewe uko tariqa gani? Mimi ni Alawia, mimi sijui Qadiria mimi. Si ndio wagawanya hivyo? Kumaanisha yale mapote waqiia ni yapo, huwezi kukataa hili jambo. Shida yenu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulluha fi nnari illa wahida. Nyinyi mwataka kusema kulluha fil jannati illa wahida, na mnaowachukia mwajua nkina nani ambao mwataka kuwatia motoni, hao mnaowaita mawahabi. Pote bovu kabisa, ili pote bara, maneno mengi, alafu warongo wataka kuzugazuga umma hapa. Wao msiwasikilize hao wadanganya hawa. Haya maneno huyu mwana wa chuoni yako wazi kabisa. Kwa hivyo hapa ukisema kuwa kinachokusudiwa hapa ni ummatu da'wa, basi haya mapote yote haya itabidi uyakufurishe. Wa hadha lazimun batilun yadullu ala butlan almalzum, fawajaba an yakuna almuradu bi ummati fi alhadithi ummat alijaba. Kwa hivyo ni wajib hiyo ni ummat alijaba, hakuna njia nyingine. Kwa kila mzushi, kila pote katika pote la wazushi limekamiwa na makamio haya ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ni mtu achunge, ajiweke mbali na mapote haya potofu. Ama kuja hapa kuanza kuzugazuga watu kuambia pale kama wewe atakututoa wewe tu, wewe tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, la tazalu taifatun, hakusema tawaif, anasema taifa, kundi moja tu. Taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Haya maneno yako wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, mbona masahaba walijitenga na Khawarij? Mbona masahaba walijitenga na Alqadariya? Mbona salaf walijitenga na Aljahmiya na mengineo katika makundi potofu? Lau kama ingelikuwa kwa mantiki yenu nyinyi, itakuwa masahaba mfanya makosa. Sote tuko chini ya nini? Ndio hii si leo izungumza sana, siku hizi izungumza sana la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini ndio tuitakidi sawa sawa hii. Hivi kweli anayetakidi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aweza kuzua katika dini, wakati aamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ametumilizwa kwetu kwa ajili ya kutufundisha sisi dini, kutufundisha sisi namna ya kumwabudu Allah, kisha yeye azue ibada ambayo hakufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haujakuwa mkweli wewe katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. Aliyemwamini ataridhika na kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatozidisha. Kwa hivyo tayari hapa tutofautiana. Alafu anayesema la ilaha illa Allah huenda kuomba maiti, huenda kuomba makaburi, ama sio hawa waliokuja wakasema uwezi wewe kwenda kuomba mpaka upitie kwao bwana.
Ikatafsiriwa ibadi na tafsiri ambayo wanaitunga wao.
Sisi kuna masala twaita kutawasali, kutawasali, atawassul, kutawasali. Tawassul mimi ni kuomba kupitia, lakini mwenye kuombwa ni nani? Allah. Lakini naomba ya Rabbi, nakuomba kwa sehemu kama hii ni tukufu, nikidhie haja yangu. Nilomuomba nani? Lakini nimemuomba kupitia kitu fulani. Ya Rabbi, nakuomba kwa Qur'ani yako. Ya Rabbi, nakuomba kwa mja wako mwema huyu. Hii yaitwa ni tawassul. Kwa hiyo kuna abdun, kuna na abdi. Mwenyezi Mungu hapa amesema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, waja wale wangu special. Kwani sisi si wake special? Wawajua waja wake special? Sasa Mungu atuambia wa idha sa'alaka ibadi, wewe Mungu amenena bwana ibadi. Sasa ni wewe, kama wewe omba. Kuna watu Mtume swalla sallam atuambia kwamba kuna watu wakitaka na Mungu wafanyia, ndio hao ibadi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Lakini ikiwa wewe hujaingia hapo, watafute walioingia wakuombee.
Si hapo tutofautiana katika asli tauhid. Sisi twasema kuomba maiti ni shirk akbar ya kutoa katika Uislamu. Nyi mwahimiza watu katika kwenda kuomba maiti vipi, alafu mwasema tuko sawa? Tuko sawa wapi? Vipi tuwe sawa? Sasa wewe kasirika mpaka ulepuke. Sisi tuko hapa hapa, tuendelea tu hivi hivi. Kuna wengine wasema wale vijana vijana, tushapita miaka 40 na gia zile zile. Alhamdulillah. Na Allah atupe thabati hivi hivi kwa uwezo wake, awaongoze wale walioko katika batil na atupe thabati katika haki. Na ikiwa mtu afanya inad dhidi ya haki, basi marungu tu mpaka kueleweke kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Qur'an yabainisha wazi mpaka ijulikane njia ya wakosefu. Hii ni ya wakosefu, wachana nayo. Hii ni ya haki, ifuate. Na wala hatubabaishwi na maneno ya wale wanaovunja watu moyo. Poteza wakati, wallahi hatupotezi wakati,
Katika mambo ambayo yanaharibu dini ya mtu, na haya ni mambo ambayo qal rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa maneno yake anasema kwamba masala haya ya kushughulika mtu nafsi yake na himma yake na wakati akaipeleka katika qila waqal, akaipeleka kwamba huyu amesema nini na huyu amesemaje na huyu amesemaje kumjibu huyu na huyu amesemaje katika kumfanyia raddi huyu, umur tafiha, umur aqima la faida laha wala nafa. Haya ndio yanayoharibu mujtama wa Kiislamu.
bali kunyamazia hili jambo na kunyamazia mambo ya batil ndio kuna kupoteza watu katika njia ya haki na kuwapotezea watu wakati. Alhamdulillah, darasa ziko nyingi, walillahi alhamdu wal minna. Alfajiri, adhuhuri, alasiri, baina almaghrib wal isha, baada alisha. Alhamdulillah, tukiweka darasa moja tu kazi yake kuwachapa chapa watu wa bid'a yatosha. Zile nne zote zile tusomesha ilmu, tusomesha masomo mengine, fiqh, lugha, nini, vyote vile kule kwingine. Alafu tuwekee moja tu, kazi yetu hiyo moja, kazi yetu kuwatandika tu kwa ule uongo mnaoeneza kwenye umma na upotofu. Yatosha. Darasa moja yatosha tu kwa siku, alhamdulillah. Na wala haiko hivyo basi mara moja labda kwa wiki, wiki mbili. Basi hii pia muona nyingi mahizbi, make mahizbi wao ndo wankaa poteza wakati, murtafi murtafi, hakuna tafi hapa. Qala Allah qala rasulu, na kubainisha njia za watu wapotofu mpaka pajulikane hii ni haki na hii ni batil. Wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala hadha, an yuthabbitana alayhi wa an yahdiya dhalla almuslimin, na waongoze wale walio katika batil. Lakini hii njia ni lazima ifuatwe katika kubainisha haki. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
الجرح وتعديل. صار كلمة الشيخ الإمام القدوة الشيخ بن باز وكلمة علي طنطاوي سواء، وهما لا سواء. أي نعم. فماذا بارك الله فيكم؟